Zanzibar. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Kusini mwa kisiwa cha Unguja, MAKUNDUCHI, wakazi wa vitongoji vya maeneo mbalimbali na karibu mwa MAKUNDUCHI wamekusanyika katika eneo hili kusherehekea sherehe za kuukaribisha mwaka mpya wa kijadi unaojulikana kwa jina la Mwaka Kogwa. Sherehe hizi zinaenda sambamba na kuchinja ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku kwa ajili ya sherehe hizi za kijadi. Watu wanakula na kufurahia, na vile vile kunakuwa na shughuli ya kuchoma vibanda kuashiria mwaka huu umeisha, unakaribisha mwaka mpya, na vile vile kuna shughuli nyingine ya kuchapana bakora, lakini bakora hii inatokana na jani la mgomba. Sikilizia sasa jani la mgomba mtazamaji, lina maji ndani zito zito, likikupata unajisikiaje? Lakini zote ni raha za katika sherehe za kijadi. Mbali na MAKUNDUCHI kuzungumza Kiswahili chenye lahaja ya Kimakunduchi, pia wanathamini sana mila na tamaduni za maisha ya kila siku ya MAKUNDUCHI. Karibu Mwaka Kogwa, karibu MAKUNDUCHI. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Mtazamaji, shamra shamra za sherehe za Mwaka Kogwa kama wanavyoziona, watu wanamiminika kuelekea uwanja wa Koa, uwanja ambao shughuli hizi za Mwaka Kogwa zinafanyika. Vile vile kama wanavyoona, magari yamebeba bakora za mgomba, yamejaza shehena kubwa kabisa. Fimbo hizi zote zinaenda kumwagwa katika uwanja huu wa Koa na wananchi wanazichukua kwa ajili ya shughuli za kuchapana. Ulinzi na usalama pia umeimarishwa katika shughuli hii. Mtazamaji, wakati sherehe za Mwaka Kogwa zikiendelea, hapa nipo na waziri anayehusika na utalii Mahmoud Thabit Kombo. Hebu tueleze leo nini hasa kizuri ambacho watu wategemea hapa?
Hii ni sehemu ya utamaduni wa Mzanzibari. Hili jambo limekuwa likifanyika kwa miaka zaidi ya 200 300. Wengine wanasema katika historia inakwenda miaka mingi zaidi, hata kuliko zaidi ya 300. Bado kuna research inafanyika kujua miaka mingapi. Hii ni sherehe maalum leo inaitwa Mwaka Kogwa. Kuna baadhi ya nchi ambazo inasherekea sherehe hizi kitaifa pia. Mojawapo ikiwa Iran. Iran wanaita Nauroz. Ni tarehe kama ya leo Nauroz, na mtamwona balozi wa Iran yuko hapa, balozi wa Uturuki. Uturuki nao wanasherekea sherehe hii, na sherehe hii ina signify ama inaashiria wakati wa mavuno kwa nchi zile ambazo imeanza sherehe hii. Imeanza Persia. Na kwa nini hapa inafanyika? Kwa sababu anasemekana hawa Persia walihamia miaka kama 800 mpaka 900 iliyopita walihamia, na ndio maana kuna msikiti ule wa kale pale wa Persia, unaitwa msikiti wa Kishirazi, Kizimkazi Mkunguni. Sasa ndio haya yamekuja miongoni mwa historia katika utamaduni, silka, mila, kuhamia na kuwa sehemu ya utamaduni wetu. Kwa hiyo leo mko katika sehemu ya utamaduni wetu pia ambayo ni kivutio cha utalii. Mnaona watalii wengi nyuma yetu hapa, lakini pia tunatoa habari kwa wengine iwafikie habari hii kwamba hili jambo ni la kitaifa na hili linaungana moja kwa moja Na utamaduni wa Mzanzibari.
Ukisema mavuno unamaanisha nini? Kwamba watu wanafurahia wamevuna au wameenda baharini kuvua ama ni vipi?
Ehe. Very good. Mavuno ni kila kitu. Mavuno ni kupata chakula, ikiwa cha baharini, ikiwa cha mifugo, ikiwa, lakini hasa mavuno haya kwenye historia ukisoma Nauroz, historia ya Nauroz, yani mwaka kogwa. Kwa Kipashia inaitwa Nauroz. Hasa ni ngano. Kwa wao ni ngano. Na ndio maana hutoa kiutamaduni hasa hutolewa ngano kidogo kila mmoja akala ili yale mavuno yawe makubwa. Kuanzia leo hawaruhusiwi kuanza kuvuna kabla ya leo. Kuanzia leo ndio wanaanza kukata zile ngano na kutoa zile mbegu za ngano na kuendelea. Lakini kabla ya leo, na wanasema ukifanya kabla ya leo zao lako litakuwa halina baraka, litakuwa na nuksi, litakuwa halina baraka na haliwi jingi. Lakini leo ukianzia, ina maana hata ukivuna kifunda kimoja hichi cha mkono, basi zile zao litakuwa jingi sana na mtashiba nyote, mtaweza kuishi nalo mwaka mzima. Wao wanavuna mara moja tu kwa mwaka kule Persia.
Mambo gani ya msingi ambayo yanakuwepo katika sherehe hizi? Tufanye Persia, wao wanaifanya kwa utamaduni wao, na nadhani pia wa Makunduchi wanaifanya pia kwa utamaduni wao. Kitu gani ambacho kina tofauti sasa?
Sherehe hizi zinachukuliwa zaidi za Makunduchi sasa hivi, kwa sababu kila Makunduchi alikuwa duniani, alikuwa kwa Marekani, alikuwa kwa Uingereza, wakati huu ndo wakati wake wa likizo. Kama wengine wanaokwenda mikoani kule wakati wa Krismasi na mwaka mpya, wao Makunduchi hii ni sherehe yao hasa number 1. Lakini sasa hivi kwa sababu ishakuwa ya kitaifa, ni sherehe ya Zanzibar kitaifa. Wao wanafanya kwa utamaduni wao. Kwa kwetu sisi utamaduni wetu ndio ule pale mnaona. Mtaona zaidi leo, mtawahoji, kuna wataalamu pale wanazunguka wale, kuna maneno wanasema. Naomba hayo muyahoji mpate kujua maneno gani wanasema. Na pia muhoji kiashiria cha kuunguza kile kibanda, kunakuwa na mtu ndani, kunakuwa na mizimu nini, unatoka mbio. Yale pia na kule yanafanyika hivyo hivyo. Ile inaashiria kuondosha nuksi, kuondosha majini, kuondosha mashetani na kuongeza riski katika jamii, upendo, mashirikiano, amani, utulivu, yote haya.
Yaani vile vya mwaka jana vibaya vinachomwa moto.
Ehe, vinachoma moto. Lakini hayo ni ya kimila. Watu wa dini wanaya kwao, wanaeleza. Haya purely ni mila, kwa sababu kabla ya dini haijaja, zamani tulikuwa tuna mila. Miaka 800 mpaka 900 iliyopita dini baadhi ya maeneo ilikuwa haijafika, watu wanakwenda kwenye mizimu, ni ile ni sehemu ya mila, mizimu. Wengine mpaka leo hii wanakwenda kwenye mizimu. Na wanaomba mtu akiumwa sana kama hajaenda kwenye mizimu yake atapata matatizo, lazima arudi kwenye mizimu. Kwa hiyo hii yote ni imeshakuwa sasa mila ya Zanzibar. Yamegeuka kidogo kule alikotoka mpaka akafika hapa, kidogo amegeuka, lakini sehemu ya mila ya Zanzibar.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Labda kama kuna chochote unataka kuongeza?
Nashukuru. Mimi niwatakie kila laheri, niwatakie siku kuu ya mwaka kogwa njema. Leo ni siku kuu kama inavyokuwa siku kuu hizo nyingine zote, Krismasi ya mwaka mpya. Leo ni siku kuu ya mwaka mpya wa Nauroz. Huu ni mwaka mpya, ni mwaka wa mavuno wao. Kalenda yao ya Persia inaanza tarehe mosi kesho, siku ya mavuno. Kesho ni tarehe mosi kwa kalenda hii ya Nauroz. Kwa hiyo mimi niwatakie mwaka mpya mwema, na wale wageni wote waliokuja tunawakaribisha tusherekee kwenye mwaka kogwa pamoja, na pale mkasikilize zile nyimbo, mrekodi, msizikose, ili watazamaji wote nao wapate kuziona.
Ujue.
Asante. Kila laheri, karibuni sana.
Asante. Haya, asante. Shukrani. Mtazamaji, sasa tuelekee uwanjani tukashuhudie kichapo cha aina yake. Kama unavyoona, kila mmoja anachukua fimbo, anagawana fimbo hapa kwa ajili ya kichapo hicho ambacho tunakishuhudia katika uwanja huu wa Koa.
Hao watu wanarejeshwa nyuma tu kila mara.
Hapa ni kivumbi na jasho. Wenye simu janja ama smartphone nao wanakusanya kumbukumbu ya tukio hili. Wapo wanaozidiwa kabisa baada ya kupata kichapo kikali. Kuchapana kwa kutumia fimbo hii ya jani la mgomba si ugomvi, ni sehemu ya utamaduni.
Na ni moja ya mchezo katika sherehe hizi za mwaka kogwa za kukaribisha mwaka mpya wa kijadi.
Ukitaka kujua uhondo wa ngoma sharti uingie ucheze. Nikaambiwa jaribu kidogo.
Kidogo nitachapwa. Chukwete kidogo, rekodi kidogo. Usinipige sana. Wasio wakaja watu.
Hapa uvumilivu wa kuendelea kucheza mchezo huu ukanishinda, maana sharti lake ni moja. Ukishika jani la mgomba maanake umekubali kuchapwa, umeingia kwenye mashindano. Ukiwa huna jani la mgomba basi hakuna ambaye atakufuata. Ikabidi nitoke nduki kwa kuogopa kuvamiwa na wachapaji muhimu. Ukiangalia mchezo huu mtazamaji, unachezwa sana na wanaume. Wanawake nao walikuwepo, lakini walikuwa washereheshaji, wao wanaimba, wanakimbia, wanaimba nyimbo zenye lahaja ya Kimakunduchi, kile Kiswahili chenye lahaja ya Kimakunduchi, huku wakifurahi kusherehekea sherehe hizi za mwaka kogwa. Wanawake waliokuwa wanachapana ni wachache sana, wengi wao wanaume. Wengi wanawake walikuwa wanafurahi kwa kuimba. Wanaume huvalia mavazi maalum ya kuwafanya waonekane tofauti zaidi, kama vile kupaka rangi ya mdomo, kuvaa madira wanayovaa wanawake, kuvaa wigi, nywele kichwani zile, wanaonekana mwenye muonekano wa kipekee, na wanavaa mavazi ya kuwafanya waonekane kivutio fulani kama kituko au kitu cha kufurahisha ama kitu cha kuchekesha, na huingia ulingoni na kuzichapa haswa kama vile ana kisasi na mtu.
Hi, I'm Kayla Griffith from Washington, D.C., living in Shinyanga, Tanzania, and I would love to watch TBC Safaris.
Hello, naitwa Vanessa Mdee, Money on the track. Na unatizama TBC Safari. Mimi napenda utalii wa ndani. Wewe je?
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekata utepe kuashiria uzinduzi wa mwaka mpya wa kijadi wa mwaka kogwa.
Baada ya kukata utepe kuzindua rasmi shughuli hizi za mwaka kogwa, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akakaribishwa na kwanza kabisa akasalimiana na wazee wa mila, na baadaye akapewa chakula cha asili aina ya manda, akala akaonja mapishi ya asili, na vile vile akaomba dua kwa imani yake kuiombea amani, utulivu na mambo mazuri kwa nchi.
Na baadaye akasalimiana na mzee wa Mwakakogwa. Zoezi lililofuata katika shughuli hizi za Mwakakogwa ni kuchoma moto kibanda cha makuti, zoezi linaloashiria kwamba yale mabaya, mikosi, misukosuko iliyotokea mwaka uliopita yasijirudie katika mwaka mpya wa kijadi. Kwa hiyo hapo inaumbwa heri, yale mabaya yote yanachoma moto, kwamba wanatamani mwaka mpya wa kijadi uwe na mambo mazuri na yenye heri. Na ndani ya kibanda anakuwepo mtu. Kabla kibanda hakijaanza kuwaka moto sana, yule mtu anatoka mbio kuashiria kwamba yale mambo ya iliyopita, yale mabaya anayaacha nyuma, anakimbia, anasonga mbele, anakaribisha mwaka mpya wenye heri. Hapa ni patashika nguo kuchanika, kichapo kinaendelea, vumbi jekundu linatimka katika uwanja huu wa Koa kwa sababu ardhi ya Makunduchi ni ya udongo mwekundu. Shughuli hii ya Mwakakogwa imefurahisha ama imevutia watu kutoka mataifa mbalimbali.
Mtazamaji, Amer Saleh ni moja ya mkazi wa hapa Makunduchi. Amer, naomba tueleze, umepigana sana mpaka jasho limekutoka.
Ndio.
Ulikuwa na kisasi na mtu?
Hamna.
Maana nimesikia hapa wakati mwingine kama una mtu wako ambaye alikukorofisha unamsubiria Mwakakogwa.
Hamna.
Ehe.
Mimi nilipigana tu kwa ajili ya kwa haya mambo napenda. Ndio maana nikashajihika kuja hapa kupambana.
Mchezo ukoje, umeonaje?
Mchezo uko vizuri na upande wangu tumejitahidi sana leo. Tumeondoka na ushindi.
Kwa hiyo huwa kuna timu au inakuwaje? Hebu tueleze ili watazamaji waweze kujua kuhusiana na utamaduni huu na mchezo wa kuchapana fimbo.
Tunakuwa na timu ndio, upande wa kaskazini na kusini. Sasa mimi ni upande wa kaskazini. Ndio.
Na mlioshindana nao ilikuwaje?
Walikuwa na timu nzuri, lakini jitihada yetu na umahiri wetu ukapelekea tushinde.
Hebu nipe ufafanuzi kidogo. Ni kweli hakuna hata ile chembe ya chuki katika kupigana huko?
Hamna. Ni itikadi tu za wazee ndio tukaamua kufanya haya. Na sisi tunarisi sasa.
Inamaanisha nini zaidi?
Yaani watu wa zamani tu waliweka huu mchezo na sisi tunaendeleza.
Kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi katika mchezo huu?
Kuona jamii yetu mpaka leo tunafuata yale mambo ya zamani. Ndio maana nafurahi.
Vipi mwitikio kwa mwaka huu umeonaje?
Watu wamekuja kibao. Ndio.
Ukilinganisha na miaka iliyopita.
Ndio.
Huwa watu wanaumia wakati mwingine mtu akichapwa sana.
Ndio, ndo kama hivi. Mwingine navuja damu lakini ndio mchezo.
Na ukikaa unasubiri Mwakakogwa mwakani watanitambua.
Ndio, naomba Mungu nifike mzima siku hiyo, nitapambana tena.
Vitu gani unakuwa unajiandaa kwa ajili ya mchezo huu?
Yaani najiandaa tu kwamba nasema mimi ikifika siku ni kama mzima nipigane.
I'm Marcelina. I'm from the Netherlands.
The Netherlands.
Yes.
Wow. Is this your first time?
I've been here before in December, and now we're back in. So first time to see this.
In no, to see Mwakakogwa Festival.
Yeah. Yes.
How is it?
It looks quite violent, but like organized chaos. I think it's a beautiful thing with all the people together, all dressed up so in nice colors and everything. Yeah, it's special. Yeah.
Have you seen such kind of thing?
No, no, we don't have this in Europe. Not at all.
They do this thing in other countries like Iran and other countries.
Ah, do they?
Yeah, they do. Yeah. So what do you think after witnessing this?
After, well, I think it's actually, on one hand, it's also a smart idea. It's just let go of a bit of anger and then go on with your lives and you're all friends again. I think maybe some people could benefit from it.
Will you come back for this next year?
Yeah, I would definitely say if you're here, you have to see it. Yeah.
Thank you.
Asante.
So my name's Guy. I'm from England, United Kingdom. My first time in Zanzibar. It's very interesting seeing the celebration. I've never seen anything like it before. We don't have it where I'm from. But yeah, it's amazing. It's yeah, like she said, it's a lot of chaos, but looks like people are enjoying it. It's not too violent, like angry violence, but I think it's a good idea to do it once a year so the rest of the year is peaceful. I like it.
Will you back?
I'll come back for sure next year.
You're welcome.
Thank you.
Mtazamaji, hapa nipo na Mwita Makungu. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya Mwakakogwa hapa Makunduchi. Ana mengi ya kutujuza kuhusu Mwakakogwa kwa sababu wengi hawafahamu kuhusiana na utamaduni huu na sherehe hizi za hapa zinazofanyika hapa Makunduchi. Katika uwanja ule, maana kulikuwa na fimbo zile za mgomba, babangu, watu walikuwa wanachapana. Inauma ile lakini.
Sana ikikupata hasa
Hebu maana wengine walikuwa wanaanguka chini hoi. Lakini jani la mgomba watu wanalichukulia poa.
ehe. Ikikupata hasa utashindwa kutembea. Unajua zamani watu walikuwa hawapigani kwa silaha za moto, kulikuwa hakuna kabisa enzi hizo. Watu walikuwa wanapigana vigongo ama ngumi tu, hakuna silaha za moto. Sasa ile ilikuwa kufundishwa vijana ujasiri wa kujilinda na adui. Maana pale kwenye mwaka zamani walikuwa watu wanapigana vigongo hasa, vigongo hasa.
Na inasemekana vilikuwa vipande vya mti mkavu.
Ehe, vigongo hasa kama hichi. Anakuwa na viwili, kimoja anajikinga, kimoja anapiga.
Una watu kunapasuka damu.
Wanapasuka, lakini hata ukifa hakuna kesi.
Ni sehemu ya kuonesha ujasiri kama mwanaume.
Ehe. Ehe.
Ikawaje sasa wakatoka kwenye fimbo yenyewe, hasa fimbo nene ngumu, na kuhamia kwenye jani la mgomba?
Nzuri. Mwaka 1964 alikuwa rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Karume alikataza kupigana kwa vigongo.
Watu walikuwa wanaumia sana
Ehe. Kwa hiyo akaamuru kwamba watu wapigane kwa yale machege ya migomba, pamoja na kwamba yanaumiza, lakini sio kama kigongo.
na walikuwa wanapoteza maisha kiukweli.
Sikusikia kuwa kafa mtu, lakini walikuwa wanaumia.
Miaka ya nyuma walikuwa wanaumia sana, tofauti na sasa hivi mtu anavimba tu kidogo.
Ehe.
Kuna nyimbo mbalimbali zilikuwa zikiimbwa katika sherehe hizi.
Kwa karibu mgeni wetu, je unonjo usheza kwetu Kimakunduchi hicho eh? Maana yake nini na ilikuwa inamaanisha nini?
Ndio naambiwa huyu mgeni, karibu mgeni wetu, jauno njo usheza kwetu, yani huu ndo mchezo wa kwetu.
Ndio asili yetu, ndio utamaduni wetu.
Tunauthamini sana huu. Maana kwanza Makunduchi, mtoto wa Kimakunduchi kuanzia miaka 6, 7, 8, 9, 10 ambao unamkatia nguo. Kuna sherehe za Idil Haji, Idil Fitri na mwaka kogwa. Umuulize, mwanangu, nikukatie nguo mpya sikukuu gani? Atakwambia mwaka kogwa.
Baada ya zile pilika za mchana, jioni anaenda kuoga, usiku anavaa nguo mpya.
Atakwambia mimi sikukuu ya mwaka kogwa ndo nipate nguo mpya.
Kwa sababu mtu anaithamini kuliko sikukuu zingine. Haya Mzee Mwita, tumepata mengi kutoka kwako. Hebu waage kwa lahaja ya Kimakunduchi watazamaji.
Haya. Jamaa, salamu alaikum. Kama mvyoniona ninavyochoea vano TVni. Sasa tumalize kipindi namna gani, tutakuonana mwakani tukajaliwa inshallah.
Mtazamaji, kama umemsikia anasema tumemaliza kipindi, mtaonana mwakani insha Allah katika sherehe nyingine za mwaka kogwa. Na tumejifunza mengi kuhusiana na mwaka kogwa kwamba kule kuchapana ni kuonesha mwanaume anatakiwa mkakamavu na afanye kazi za nguvu, kwa sababu kulingana na Mzee Mwita hapa anasema kwamba mwanaume ameumbwa kufanya kazi ngumu ili kuweza kutafuta kwa ajili ya familia yake. Mimi ni Fatuma Matulanga na hii ni TBC Safari. Bila shaka umefahamu mengi kuhusiana na sherehe za kukaribisha mwaka mpya wa kijadi mwaka kogwa.
Hao watu wanarejeshwa nyuma tu kila mara.
Hawa watu chini wanitendee. Nitoka nimevaa